Mbalimbali. Inawezekana nyinyi wazazi mlimkataa alipokuwa tumboni. Yawezekana mlimtamkia maneno mabaya. Yawezekana kuna vitu fulani mlivifanya kwake akapata roho ya kukataliwa. Kwa hiyo kama wewe una roho ya kukataliwa, utajigundua kwa tabia hizi baadhi. Moja, kukataliwa na watu wengine. Yaani wewe kila mtu anakataa. Ukienda kuomba change wanakataa. Ukienda kuomba kazi wanakataa. Ukitaka kuolewa wanakataa. Ukitaka kuolewa kuoa wanakataa. Ukitaka kusi uende wapi wanakataa. Ukitaka kwenda kufanya huduma wanakataa. Ujuage wewe una roho la nini? La kukataliwa. Unatakiwa utoke hapa. Lakini vile vile mtu mwenye roho ya kukataliwa, dalili nyingine, kukata tamaa. Unakuwa mtu wa kukata tamaa, unakuwa mtu wa huzuni, unakuwa mtu ambaye umepoteza tumaini. Lakini tatu, kujikataa wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unajikataa, wewe mwenyewe ujikubali, wewe mwenyewe unajidharau wewe mwenyewe. Ujue ndani yako kuna roho ambayo sio sahihi. Lakini pia kukosa msimamo. Mtu aliyekataliwa huwaga hana msimamo, anayumbishwa huku na huku na huku na huku, hana msimamo, hawezi kusimama yeye mwenyewe. Lakini tatu, mtu aliyekataliwa anakuwa na ukimya kupita kiasi usio wa kawaida. Lakini mtu aliyekataliwa hajipendi. Lakini pia mtu aliyekataliwa, mwenye roho akataliwa, hata kuvaa kwake huwa anavaa ovyo ovyo. Kwa hiyo ukiona mtoto wako anavaa ovyo ovyo, hajipendi. Ukiona mume wako, mke wako anavaa ovyo ovyo, anasepetuka tu, yawezekana ana roho la kukataliwa nalo. Kwa hiyo haoni hata haja ya kujijali. Mwambie mwenzako, wewe unavaaga vizuri au unavaa ovyo ovyo? Nyinyi wadada nyie mnasuka nywele, hizo nywele unakaa nazo mpaka zinakuwa kama vile nani yule washawasha. Wangapi mnafahamu washawasha? Anakuwa na mdudu fulani hivi, ana ipo kama hivi, kama jongoo hivi, kama funza fulani, lakini ana manyoya manyoya. Akikutembea unajikuta unawashwa, anaitwa washawasha. Kwa hiyo unakuta dada watu nywele ziko kama washawasha. Na sio kama ni mara moja. Yaani wewe ndo maisha yako, nywele zako zinakuwa tu ovyo ovyo tu. Inawezekana una roho nini? La kukataliwa. Kwa hiyo unataka ulikatae ile roho. Kwa hiyo ukijiona wewe hujipendi, inawezekana una roho la nini? La kukataliwa. Na mtu mwenye pepo mahaba. Tumeona kule nyuma kuna mtu ambaye ana pepo la kupinda nini? La kupinda mgongo. Na akapinda nini? Mgongo. Tunaona kule mtu ana pepo jeshi. Na kwenye Biblia kuna mwingine ambaye alikuwa anajikatakata. Anajikatakata mwili wake mzima. Yaani yale mapepo ndivyo yamekasirika sana, yanafanya kwamba kukatakata. Kuna sehemu nyingine anasema yanapombwaga anasaga meno na kujichubua chubua. Kuna watu wengine wakipangana na pepo unakuta anaanza kujikatakata, anaanza kujichubua, anaanza kujipigiza ukutani. Ndio mapepo yanavyokasirika sasa, yanavyomtumikisha. Kwa hiyo kama una pepo hili mojawapo la inaitwa pepo nini? Inaitwa pepo gani? Pepo mahaba. Yaani ni pepo ambalo lina uhusiano na mambo mzima la ngono. Kwa hiyo mtu mwenye pepo hili, yani yeye na ngono. Kwa hiyo hata wale ambao wanafanya kazi ya kujiuza, ili waweze kufanya kazi ile lazima wawe na pepo hilo, ili kwamba wasichoke kufanya kazi ile. Kwa hiyo mtu mwenye pepo na mahaba, unaweza kuwa una pepo na mahaba lakini usijue. Usiwe unaenda kujiuza lakini ukawa na pepo na mahaba ndani yako pasipo kujua. Ziko dalili mbalimbali za pepo mahaba. Mojawapo inasema hivi: kuchukia tendo la ndoa. Kuna wanandoa ambao wanachukia tendo la ndoa na wanandoa wenzake. Kwa hiyo ukiona unachukia, ujue tayari kuna tatizo. Lakini kuota katika ndoto unaogesha mtoto au unanyonyesha mtoto na hauna mtoto, ni dalili mojawapo Ya kuonyesha kwamba